Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Kutoka kwa Abi Hurairata radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, ya'raku nnasu yawma alqiyama, watatokwa watu na majasho siku ya Kiyama, hatta yadhhaba arakahum fil ardhi 70 dhiraa, mpaka majasho yale yatakao watoka watu yatakuwa mengi kiasi ambacho yatazama chini ya ardhi dhiraa 70. Wayuljimuhum hatta yablugha adhanahum, kisha yatashiba ile ardhi, yataanza kupanda juu mpaka yatawafikia watu wengine kufikia kiwango cha urefu wa masikio yao. Ndugu zangu katika imani, hakuna siku inayotisha, hakuna siku yenye adhabu mbaya kama siku ya Kiyama. Kila tukiishi katika maisha yetu tumuombe sana Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na adhabu za siku hii. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hapa akieleza kuhusu siku ya Kiyama, siku ambayo jua litateremshwa mpaka umbali wa dhiraa moja kutoka utosi wa mwanadamu. Halafu ardhi itakuwa kama tandiko, joto litakuwa ni kali sana, jua litawaka sana, watu watatokwa na majasho mengi sana, kiasi kwamba yale majasho yatakuwa mengi mpaka yatadidimia chini ya ardhi kiasi cha dhiraa 70, na ardhi itashiba majasho yale, kisha yataanza kupanda juu ya ardhi, yatawafikia watu wengine mpaka kwenye midomo yao, kwenye masikio yao, kwenye macho yao, kwenye kuwafinika mwili wao, kulingana na ukubwa wa dhambi zao. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na adhabu ya siku ya Kiyama. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe kivuli siku ya Kiyama, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na matendo yote ambayo yatatusababishia tupate adhabu za siku ya Kiyama. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.